Mimi bwana ni mtu wa imani, nikasema kwa nini nisimuombe Mheshimiwa Rais mchango kwa ajili ya ujenzi wa madhabahu ya Mungu aliye hai. Nikamwandikia ujumbe hapa katikati, nilivyotuma hivi wasaidizi wakaona, mara nikaona ile ya juu. Sasa hebu angalia ilivyo jambo zuri, mama ananijua kwa jina la Jumapili. Yaani sio mama anakujua kwa AKA. Unaona alipoanza pale, mbona hajaanza na Masanja? Ameanza na Emmanuel, tena herufi kubwa Emmanuel. Ndio hapa naitikia. Na mama, asante kwa dua njema kwangu na nchi yetu. Hamna neno mama. Wasaidizi wangu watawasiliana na wewe kuhusu ombi la kuchangia ujenzi wa kanisa. Hapo ikawekwa nukta, kwa sababu ukisikia utachangiwa ujenzi wa kanisa kimoyomoyo, hata kama huwezi kumuuliza mheshimiwa, kimoyomoyo utakuwa unajiuliza. Kwa hiyo mama, wasaidizi wako watawasiliana kuhusu mchango wa shilingi ngapi? Akaona nisimchoshe kwa maswali, akasema hivi nilishia pale na kukupa mchango wa shilingi milioni 20, yaani milioni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 9, 20. Alafu akasema hivi, nawatakia kila la heri katika kukamilisha ujenzi, alafu na kutoa huduma mkizingatia sheria, mila na desturi za nchi yetu. Sasa mama ameshaanza, kama Mheshimiwa Rais ameanza, waheshimiwa mawaziri bwana wane, tushikane mikono. Mheshimiwa Mchengerwa, Mheshimiwa Mchengerwa, angalia kijana wako hapa. Tunaendelea na huduma. Mheshimiwa Ulega, umehamishwa juzi wizara, kwenye ule mkeka unapopanguka unapangukia wizarani. Mheshimiwa Chalamila, tena Chalamila tuko jirani hapa, tuna issue ya kukatiza tu hapa. Fanya mpango maniwani hapa. Twende na biti, tusipoe jamani, tukamilishe hili jengo. Yangu mwenyewe mkuu wa mkoa Arusha. Po, mama ameanza sasa. Tuendelee vizuri bwana wale. Nyinyi mngejisikiaje msikie mimi nimefungua dangulo? Ni matumaini yetu mtatunga mkono. Mungu mbariki Daktari Samia Suluhu Hassan, Mungu ibariki Tanzania. Mama rais wangu, tunakupenda sana, tunakuombea sana. Liwake jua inyeshe mvua, we ndio rais wa nchi. Mungu akutunze. Shalom, shalom.